Wewe wazimu.
Unachukua hatua ya kunisukuma mimi? Ama kweli umekuwa mwanangu.
Achana na mimi. Achana na mimi. Na ukiendelea kuingilia mahusiano yangu mimi na Nandi, mama, I swear mama, utajikuta barabarani ukiokota makopo na utakuwa chizi wewe.
Asante baba.
Nipe funguo zangu, nipe. Nipe funguo.
Zipo pale juu ya meza.
Kwa herini.
Kwa herini. Hebu kaa hapo. Ulikuwa wapi kuondoka saa zote? Mmekaa hapo, mmesengenya, mmenisema we. Sasa hivi kwa herini. Nataka niwaambie, sitaki kusemwa. Leo iwe mwanzo na mwisho.
Naona unabobokwa tu mtoto. Eh? Angalia hayo unayoropoka, mwisho asije akakudhalilisha.
Utadhalilika wewe, mwanamke mzima. Badala umshauri mume wangu mtarajiwa mambo ya maana, unamshauri ujinga. Ulitakiwa uwe kama mama yangu mimi.
Ha! Kibibi, ni haya au na mengine mwanangu? Eh? Hebu ntoe taka za masikio. Nasema na wewe mbuzi wa halali badri. Eh?
Kibibi, mbona una viaibu fulani hivi vya vidogo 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 vidogo?
Na kushinda wewe. Na kushinda wewe. Ehe.
Sawa. Nimekusikia na naomba uishie hapo hapo, maana nakujua utaongea mwisho wa siku mpaka utanikosea adabu, utanitukana. Lakini kuanzia leo kila mtu ashike la kwake. Sitaki sijui mgeni mie nimefanyaje, sijui bi mgeni nisaidie hiki, sitaki. Mimi nitafanya yangu na nyie fanyeni ya kwenu. Sitaki.
Bora, bora mara mia. Kwa sababu kila siku nakueleza hautaki kunisikiza. Mama, kwa jinsi unavyomjua wewe kibibi, uliwahi kumuona wapi akiwa na adabu hata za kuingia chooni? Leo aje akuheshimu wewe? Ha?
Na sio tena nikuta wapi mie?
Wewe acha. Na huyu Chidi nitamkomesha.
Bi mgeni mie. He.
Hebu njoo hapa. Unaenda wapi? Sogea hapa. Njoo hapa. Unaenda wapi? Nadhani unajua unaongea na nani. Na ninapokuita mimi nahitaji uweke nidhamu mbele yangu. Laani.
Chibu, una nini lakini au waugua kichaa?
Kichwa kichaa labda kama utakuwa umenipa wewe.
Chibu, achana na sisi.
Kama unahitaji niachane na nyinyi, nipatieni ninachokihitaji kutoka kwenu, hamtaona usumbufu kutoka kwangu.
Na kama hatuna unachokitaka,
nitawajambisha mpwimpwimpwi mpaka hiki kijiji mtakiona kichungu. Nisikilize Lane. Hii ni cha mtoto. Sawa. Ila siku nyingine nitaondoa koo lako. Fanyeni ninachokihitaji.
Mama, ina maana huyu Full Junior mpaka sasa hivi bado hajaamka?
Leo mjukuu ana usingizi mzito sijawahi kuona. Nimemwacha alale mwenzangu, maana mtoto anachezeshwa kama mtu mzima, hapewi hata muda wa kupumzika. Mwache alale, akiamka nitampa chai.
Na ndio maana mimi nasema huyu Full Junior tumpeleke shule. Mambo yenyewe kama haya analala tu hivi, mwisho wa siku atakuja kuwa mvivu.